Naomba nimchague baba mdogo John Mapinduzi, lakini pia naomba nimchague rafiki yangu Deborah Scania, naomba Innocent Masaka, naomba nimwalike Abrahman Kilo ajumuike nasi katika jukumu hili muhimu. Ya kufungua champagne, si mwingine ni msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Fahadi Sirai. Karibu sana.
Aha. Twende kazi. Nishike. Niombe dada utahudumu hapa high table, na sisi wengine kulia na kushoto tutakwenda kwa wazazi wa pande zote mbili, wageni waalikwa pamoja na waheshimiwa wote walioko ukumbini hapa. Hakikisha unakuwa na kinywaji mezani kwako. Awali ya yote ni wapongeze waliofungua champagne. Unajua champagne zinafunguliwa kwa aina mbili, ziko nyingi, lakini kuna wazazi wa pande zote mbili. Naomba tusimame ili tuweze kuwatakia kila la heri maharusi hawa. Hakikisha ukisimama mkononi mwako umebeba kinywaji, soda, maji, kwa namna yoyote wewe umeshika kinywaji ili tuweze kuwabariki maharusi. Wapiga picha bahati nzuri tuna kamera za kutosha, lakini kwa sasa nitawapa nafasi ya kupiga picha za huku na za huku, wala msiwe na pressure. Kwa ajili ya afya zetu, shika kinywaji chako mkononi. Tutafanya kwa ajili yetu kwanza, halafu ya pili itakuwa ni kwa ajili ya Mathias na mke wake. Kwa ajili ya afya zetu, wazazi wa pande zote mbili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, cheers! Moja Besman Washington pamoja na maharusi, glasi zenu zikutane zote kwa pamoja hapo hewani. Cheers! Wow. Mathias ameniambia jambo moja. Mathias na mke wake wanapenda watu sana. Yaani wamefurahi kwamba mmekuja kwa wingi kiasi hiki. Mathias alikuwa na pressure, watakuja kweli? Akamwambia watakuja, na hatimaye wamekuja. Kwa kutambua hilo, wazazi wa pande zote mbili, wageni waalikwa, Mathias anawaalika hapa pamoja na mke wake. Njoo na glasi yako, kama una kitu cha thamani sana ambacho kinaweza kikamtoa mtu kwenye sherehe, tafadhali uje nacho. Njoo, sogea tu hapa. Haraka haraka. Njoo tu hapa, kuna jambo tunataka tufanye kwa ajili ya kuwabariki maharusi. Tafadhali tusogee hapa Mathias. Aha, wote kwa pamoja kwa ajili ya afya zetu na afya za maharusi, kuwatakia ndoa yenye baraka za kimungu. Cheers!
Na habari njema kwetu, mahali hapa kuna burudani za kutosha, achilia mbali vinywaji na vyakula, lakini kwa mara ya kwanza leo kuna watu watashuhudia kumuona mwimbaji.
Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia. Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia. Taratibu, usicheze kwenye kiti, macho mbele, macho mbele. Hakika kuja kwako wewe wangu mpenzi ni kama mganga atayenitibu katika maradhi yanayonisibu. Hakuna mwingine ila ni wewe, mpenzi uje ima, moyoni naumia. Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia. Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia.
Baada ya mimi kukamata maiki nimesikia vigeregere vingi sana. Vigeregere tena. Abisola, mimi ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa, sipo kimakosa. Yaani mimi ni mtu maalum kabisa hapa leo. Aliyetoka kuperform ni kijana wangu anaitwa Bisolo. Mimi nimesimama hapa naitwa Elis Barnabas. Kadrick na Mula. Leo tuna surprise mbili, si ndio eh? Bwana harusi alifanya kitu kizuri studio kwangu special kwa ajili ya mkewe, tumpigie makofi. Lakini pia hii harusi kiko kitu kikubwa sana mimi nimefanya na bwana harusi, lakini kama kumbukumbu na ni kama zawadi. Kuna wimbo tuliurekodi maalum na tuliutengeneza kwenye CD, na kizuri bwana harusi alijitolea kabisa kulipia studio Barnaba ile, na CD tumekuja nazo ni special, zina picha ya bwana harusi na bibi harusi. Kama CD zipo hapa, naziomba, naziomba, naziomba. Makofi na vigelegele. CD hizi ni zina wimbo huu mmoja na zina voice memo tunasema, au kama kumbukumbu, ambayo kumbukumbu hiyo amerekodi bwana harusi mwenyewe. Tumpigie makofi na vigelegele. Hii CD ukiona mbele ina picha ya bwana harusi na bibi harusi, Artist Barnaba Classic Digital Company. Hii CD ina nyimbo special na ilirekodiwa na ni maalum kabisa kwa harusi. Tuwapigie makofi. Lakini huu wimbo ni maalum, nitauimba baadaye. Hizi CD, CD moja shilingi 10,000, CD moja kwa kuwapenda maharusi na kwa sababu tunawasupport, au pewe bure, si ndio eh? Sasa Kadrick na Mula mtapita kila meza, ziko CD 30. Nadhani kila meza washinde kununua CD moja shilingi 10,000. Alafu huo wimbo utausikiza nyumbani kwako. Kina mama mpo? Mpo?
Kuna haki sikulaumu, umegoma kuniuliza, sikutamani mume wangu, ila nalinda pendo langu, upo ndani ya himaya yangu, maana nina hofu na zao, Uko sahihi ila inabidi ukipata jibu ndo paniki. Au si maneno mume wangu kuyanena mbele, unazipelekea hisia zangu kuzinaibiwa zangu. Basi baby, nakupa meseji usome na ulishasoma, usilalamike, usiniseti mume wangu, nataka kuzifumba mboni zangu, suluhisho la moyo wangu, pigia ukosi, tusigombane kisa meseji. Haiwezekani tumpigie, mweke loudspeaker tumsikie, haiwezekani akose namba, simu yake mlinipa.
Niunganishe nyingine.
Nikilia na bembelezwa, naye akinuna na muliwaza. Je, wewe ushawahi kubembelezwa? Mwisho mimi nishawahi.
Siwasikii. One more time.
Simuoni mwingine duniani kwa penzi la kweli kama yeye, sijapungua ni akilini, niliyemchagua ni yeye. Najua mtasema sana, mwisho wake mtulie, mengi mtachonga sana, ila nitabaki na yeye.
Tunaimba wote. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Tuimbe wote.
Nikilia na bembeleza, naye akinuna na muliwaza.
Wote.
Je, wewe ushawahi kubembelezwa?
Mwisho mimi
Nishawahi kubembelezwa na dekezwa.
Na bembele. Piga makofi kwa warembo.
Nabembelezwa.
Jamani. Ushakuona unakuja kutuzwa na mwanamke unayempenda. Pigeni makofi. Jamani, raha sio raha. Ndugu MC, namalizia moja ya mwisho. Kwa sababu anayeolewa leo ni Malkia. Anayeolewa leo ni nani? Na mimi sina budi kusema huyu mwanamke ni African Queen. Huyu mwanamke ni nani?
Yeah, yeah, yeah. Just like this, that'll be a light of my life. The only one I ever been with this one so bright. You are perfect in my soul. Every day I want you. I cannot deny it. So my feeling inside. Yeah, you could make a brother sing the ordinary sing supernatural. You know you are brighter than the moon, brighter than the sun, I love just the way you are. And you are my African queen.
Tuimbe wote.
And you take me where I never been. You make my heart a ting-a-ling-a-ling. Oh, you are my African queen, the girl of my dream. You bring me I may never be. And that's just the African beauty. Nakuombea Mola akupe uzima, akulinde sana baby. Tuweza sisi mipango ili tutimize jambo leo. Kipenzi, funga macho nikuonyeshe kile ambacho utapenda. Baby, I know you feel me. I wanna marry you. Will you marry me? Oh, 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 oh.
Eh?
Nisikia makofi na vigelegele.
Thank you.
Vigelegele na makofi mengi Barnaba na timu yake. Kwa sasa ni zamu yetu kucheza muziki huu, na baada ya hapo tutapata neno la nasaha kutoka kwa wazazi, lakini pia na viongozi na waheshimiwa mbalimbali walioko hapo kwa dakika chache chache. Wakati wakijiandaa, wakali wa Kwaito mpo? Mje hapa moja mbili tatu, mistari miwili mitatu, tuweze kupunguza.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu nina hakika safari ya Bwana Mathias na mkewe Bi Elizabeth haikuanzia hapa leo. Leo tunahitimisha tendo hili takatifu, lakini najua kabla ya hapo kuna maelekezo mengi wameyapata kutoka kanisani, kuna maelekezo mengi wameyapata kutoka kwa wazazi, kuna maelekezo mengi wameyapata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo mimi sitopenda kupoteza muda wenu mwingi, lakini naomba tu niongezee mawili matatu ambayo ningependa kuwashauri hawa wadogo zetu, vijana wetu, jamaa zetu na rafiki zetu. Maisha ya ndoa si rahisi, lakini pia maisha ya ndoa yanaweza kuwa rahisi sana. Itategemea na nyinyi wenyewe jinsi mtakavyoamua kulichukulia swala lenyewe jinsi lilivyo. Lakini mimi ningewaomba kitu cha kwanza, muweke Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Mjitahidi muwe watu wa ibada, muweke Mungu mbele. Hilo na hakika ambao mnaliona gumu kwenu litakuwa rahisi. Pili, mjitahidi kusikilizana na kuvumiliana, kwa sababu nyinyi ni watu wawili mliotoka katika familia mbili tofauti. Leo mmeungana, mmekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mjitahidi msikilizane, muelewane na mvumiliane. Na la mwisho, mimi napenda niwatakie kila la heri, muishi maisha ya furaha, ya amani na upendo. Na ndio maana leo mmetukusanyisha hapa. Sisi ni mashahidi, tumekuja kushuhudia, lakini waamuzi wa kila kitu na mustakabali wa maisha yenu ni nyinyi wenyewe. Asanteni sana, kila la heri.
Asante sana, usiondoke, usiondoke. Simama hapa hapa. Ninaomba ni mwite sasa hapa yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa neno la nasaha. Familia hizi zimeweza kuunganishwa na kuwa familia moja na Elizabeth pamoja na Mathias. Karibu aliandaliwa kwa ajili ya kutoa neno la nasaha. Najua mlifanya kwenye send off, lakini kwa heshima wakwe zetu tunawapa nafasi hiyo. Karibu sana. Ongeza hatua, ongeza hatua.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipa kipekee kutoa nasaha ya vijana wetu hawa. Kwanza leo mara yangu ya kwanza kushiriki harusi ya namna hii ambayo imesheheni wakuu wa mikoa, makanali. Kweli hii ni furaha ya ajabu ambayo tunamshukuru Bwana Mathias na Bibi Eliza. Hii ni kuonyesha upendo wao ambao umetufanya sisi leo tuko hapa tutashirikiana pamoja. Mengi ya kuzungumza nitakuwa sina, kwa kuwa mengi yamezungumzwa kanisani, wazazi wameshiriki kutoa nasaha kwa jinsi moja au nyingine, lakini napenda niseme hivi, Bwana Mathias, natumaini kutoka Singida kwenda Tanga ni daraja moja kubwa sana tofauti na ile aliyojenga hapa kwenu Kusini. Ni kazi kubwa ambayo umeipata au uliotupa sisi Wanatanga, kukiwa na jambo lolote zuri au mbaya, tunatakiwa tushirikiane kwa amani na upendo. Kingine na kusihi wewe Eliza, kweli inasikitisha sana kama umati wote uliokuwa umekaa hapa leo na ikawa siku moja au siku mbili ukakiuka maadili ambayo wametoa wachungaji, mapadri, mashehe, itakuwa ni aibu kwa jamii hii. Napenda niseme Mungu awabariki katika haya yote. Asanteni.
Makofi na vigelegele. Mathias pamoja na mke wako mkisindikizwa na best man na macho, naomba mje kupokea baraka hizi. Naomba mshuke hapa, wapigeni makofi na vigelegele. Aha. Wanyiramba mpo? Wanyamwezi mpo? Wasambaa mpo? Njoni hapa tucheze za kinyumbani wakati wazee wakitoa mikono ya baraka kwa Wanyiramba, Wanyamwezi, Wasambaa, naomba tupande hapo. Ongeza hatua. Mathias, mwelekeze mkeo kucheza. Nisikie kigelegele. Wanyiramba piga vigelegele. Tena kasi. Wanyiramba piga vigelegele. Wasambaa piga vigelegele. Piga vigelegele. Ah, safi kabisa. Tafadhali naomba maharusi mrudi katika nafasi yenu tena. Wasambaa piga vigelegele.
Endelea CCM mbele kwa mbele. Kwani uongo? Si tumewachapa madiwani wote na kule Buyungu tumewachapa pia. Jamani, habari za jioni. Asisikii jamani. Salamu watu kama hamna furaha. Habari za jioni. Najua watu mna njaa tayari baada ya dansi na mambo mengine mengine, lakini nina maneno mawili matatu kwa maharusi na waalikwa. La kwanza, Elizabeth, unajua humu ndani humu nikisema wasimame kina dada ambao hawajaolewa, inawezekana ni nusu ya waliomo. Sasa siku hizi kuolewa ni shughuli na usije kuwa umekuja kwa Mathias kuondoa nuksi, yaani umekuja jumla.
Wanakwenda kule kwenye vyumba vya maiti, wanachukua maji ya maiti, wanaoga, wanafanya nini, yote hiyo wapate wachumba. Sasa wewe mshukuru Mungu, umempata mchumba, mmeelewana, mmefikia hii hatua ya kuwa bwana na bibi Mathias Canal. Hongera sana. Lakini kwako Mathias, haya sio majaribio kwamba binti umemtoa kwa wazazi wake halafu unafanya majaribio kwa matumaini kwamba akinishinda nitatafuta mwingine. Hii ni ndoa ya Kikristo, ni mpaka milele. Sasa nitaka niseme tu jambo moja kwa walioko hapa ndani. Ndugu zangu, mimi huyu kijana tunafanya naye kazi, wako wawili na mwenzie amekaa hapo nyuma anaitwa Innocent. Na Innocent, naomba usimame. Hawa vijana wawili hawa umri wao ni wanangu, kwa umri ni wanangu, tuko nao kila siku, kila sehemu, ni sehemu yangu mimi, yani wao ndiyo sehemu ya ofisi yangu ambayo niko nayo muda mrefu. Nawashukuru sana kwa msaada wanaonipa, na kwa kweli nikuombe binti yangu, jitahidi kumfanya huyu kijana atende kazi zake vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa CCM hoye! Ishike ukamate, acha waisome namba. Hata asiposema atakasoma kimya kimya. Basi atakayehitimisha zoezi hili la salamu kwa maharusi ni ndugu yetu Mohamed kwa niaba ya UVCCM. Makofi mengi kwake.
Kwa maharusi kaka yangu ndugu Mathias pamoja na dada yangu bi harusi dada Elizabeth pamoja na waalikwa wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ruksa yako bwana harusi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia sote uzima na afya kwa kuweza kushiriki katika hafla hii ya kufurahi na maharusi wetu. Lakini pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunakutakia heri, baraka, subira na kila la heri katika ndoa yetu ndugu Mathias. Lakini pia ndugu Mathias, nimekuwa nimekufahamu si kwa muda mrefu, lakini umekuwa ni mtu mwema na umetusaidia sana. Naomba nikukumbushe kwamba unaingia katika majukumu mapya, hivyo sina shaka kwamba utawajibika ipasavyo. Lakini kwa dada yangu bibi harusi, ningependa pia nikukumbushe kwamba pamoja na majukumu mapya, kaka yetu leo amerasimishwa rasmi kwako. Pia umvumilie, kwa sababu kuna baadhi ya majukumu tutamhitaji. Kwa hiyo subira kwako na uvumilivu, naomba utawale. Hivyo kwa waalikwa wote, pamoja na kumtakia heri na baraka ndugu Mathias, naomba pia tuombee Issue ya cheo. Asante.
Twende kazi. CCM, wana CCM njoni hapa. CCM oye! Naomba mje hapa. Njoni tena pamoja hapa. Matias. Ishike. Wow. Acha waandamane. Subutu yake. Unaandamana unaanzia wapi? CCM oye! Mheshimiwa Dr. Tizeba, mwaka 2020 sidhani kama tunahitaji msuli sana wa kufanya kampeni. Ni wasaa mzuri sasa kwa ajili ya kuelekea kwenye meza ya chakula. David, kaka David, tafadhali uje hapa mbele, kuna jambo nataka lifanyike.
Asante sana MC Onai. Kabla sijawakaribisha wageni waalikwa kwa ajili ya chakula, wakati bado wanaandaandaa pale kuweka mambo sawasawa, kuna watu wachache sikuwatambulisha, ama kwa sababu hawakuwa ndani ya ukumbi ama kwa sababu wamechelewa kufika mahala hapa. Naomba nitambue uwepo wa mke wa mkurugenzi wa manispaa ya Musoma, ndugu John Lipes Kayombo, ambaye amewakilishwa na mke wake. Karibu sana. Mdogo wangu, rafiki yangu, kipenzi sana sana, Rehema Charles, naomba usimame. Lakini pia naomba niwatambulishe maids wote wako 8, wamenipa heshima kubwa, wameacha majukumu yao, wamefika na wamekuwa nami katika kipindi cha takriban wiki nzima katika maandalizi mpaka hii leo. Maids wote naomba msimame na mpunge mkono. Bila kusahau televisheni ya taifa inaitwa TBC, inafanya kazi kubwa kabisa kuhabarisha umma wa Watanzania kuhusiana na mambo mbalimbali ndani na nje ya nchi, lakini wanafanya kazi kubwa ya kumsaidia rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali kwa ujumla. Naomba nimtambulishe kwenu Shamim ambaye ni mwandaaji akiwa na timu yake ya Chereko TBC. Lakini pia naomba nimtambulishe dada yangu na rafiki yangu Warda Obathan ambaye yeye ndiye ametuandalia keki ya leo kutoka Arabic Chocolate. Karibu sana. Nawashukuru sana.
Asante sana.
Kwa Jim, karibu kwa sekunde moja.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi na Eliza, najua kwanza ndo mnaanza maisha. Kwa hiyo sisi wazazi wenu, cha kwanza tunawapa kiwanja cha kujenga, lakini tunawapa shamba hekari mbili, shamba hekari mbili kwa ajili ya sisi wazazi ni wafugaji, tunawapa ndama wa maziwa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, naomba mrudi katika nafasi zenu. Wakati huo wakwe mkijiandaa kuja kutoa mkono wa pongezi, naomba turudi pale, watoe wazazi, tena kazi, hatua kubwa kubwa, turudi katika nafasi yetu. Wazazi wakwe, naomba wote kwa pamoja tuje hapa. Mheshimiwa Chizeba, ukisikia waja leo ondoka leo, basi ndio hawa wanatoka jimboni kwa Mheshimiwa Makamba, January Makamba. Sisi oye! Wapiga kura wa Mheshimiwa Makamba wana mambo si mchezo. Kwa sasa nikaribishe Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako. Karibuni sasa kuja kutoa mkono wa pongezi. Baada ya hapo, wageni waalikwa wote kwa umoja wetu tutakuja kutoa mkono wa pongezi. Karibu sana Mheshimiwa, pamoja na ofisi na wale wote walioambatana nao, karibuni tuje kutoa mkono wa pongezi sasa.
Kwanza nitaka nijue una mpango wa honeymoon siku ngapi? Siku kama 6 eh? Ila ruhusa ya ofisi siku ngapi? Maana haya mambo lazima tuwe tunaelewa hapa. Siku 8, ana siku 8. Sasa nilikuwa nafikiria kumpa zawadi ya mtamba wenye mimba, lakini nimesikia wazazi wametoa, si ndio eh? Kwa hivyo hilo zoezi ninaliahirisha, na nimeuliza amepanga kwenda Zanzibar siku 5. Sasa hata kama ruhusa ya ofisi imeisha, ninakuongezea siku zingine 5. Hilo jambo walioko hapa mtamwambia katibu mkuu kwamba nimemwongezea siku zingine 5, na hizo siku 5 nitazigharimia mimi, kula, kunywa na mengine yote utakayofanya huko Zanzibar. Basi mimi ndio zawadi yangu kwa Mathias na mkewe.
Sasa naomba tusimame nyuma ya maharusi tuweze kupata picha ya pamoja, ili tupate muonekano mzuri. Maharusi mweze kuketi hapo. Baada ya hapa, wageni waalikwa wote kwa pamoja tutakuja kutoa mkono wa pongezi. Staff kutoka Wizara ya Kilimo, kwa hiyo hakikisha kwamba mtakula mtashiba, kwa sababu kuna chakula cha kutosha.
Hapa na baada ya hapo wageni waalikwa wote kwa pamoja tutakuja kutoa mkono wa pongezi. Karibu sana mama mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa ya Musoma. Baada ya hapo wageni waalikwa wote na baadaye tutaelekea kupata msosi. Karibu sana mama mkurugenzi. Asante sana. Kwa sasa niwakaribisha wageni waalikwa wote kwa ajili ya kuja kutoa mkono wa pongezi. Utaanza kuweka zawadi yako mezani pale, kisha utatoa mkono wa pongezi, alafu unarudi katika nafasi yako. Baada ya hapo tutaanza kupata msosi. Karibu sana. Tuje kutoa mkono wa pongezi kwa maharusi.
Chereko chereko mwanenu ningekuwa
Asante uliyetangulia.
itakuwa
Mama chereko chereko.
ulinifunza
Naomba Toa mkono wa pongezi, nenda baadaye utapata nafasi ya kupiga picha. Leo tusipige picha ili tuende na wakati. Tuko wengi kweli humu ndani, zaidi ya 500.
Make we scatter this place tonight. Dance and sweat till I feel like fight. We want to settle this thing tonight. Yeah. Come, let us catch the feelings tonight. Yeah. Make we tell them we come down. I don't go waste time, but to do my solo. Carry me close, this love. Yeah. This love, no be talk and go. But because of you, I get to go. This feeling got me falling. Get as something they do me for body, oh. I make you make me spend this money, oh. Now because of you, I get to go. This feeling got me falling. Get as something they do me for body, oh. I make you make me spend this money, oh.
Asante sana. Asante sana. Basi kwa wakati huu niwapongeze na nani kwa namna ambavyo mmeweza kushiriki kutoa mkono wa pongezi kwa maharusi. Ni muda mzuri kwa ajili ya kuelekea kwenye meza ya chakula. Na bado tuna burudani nyingi hapo. Wakati tunaendelea kula tutakuwa kupata burudani. Nimeambiwa hapa kuna timu kutoka THC watakuja hapo wakati sisi tunagonga misosi, watatupa burudani. Kwa hiyo mjiandae, baada ya dakika kama 5 hivi nitawaita kwa ajili ya kutoa burudani hiyo. Lakini pia mzee wa kazi Barnaba Classic bado yuko hapa. Baada ya misosi tutaendelea kupata burudani hiyo. Mathias pamoja na mke wako, wageni waliko wote tulioko hapa, karibuni, vyote vimeandaliwa kwa ajili yenu. Karibu sana, wewe utatangulia na wengine tutakwenda kula kwa utaratibu tutakaopewa na kamati ya chakula.
Mapenzi shida. Kama umekula naomba nione mduara mbele. Wagala, nyanyuka tuje tucheze, tuzungushe mduara. Zungusha mduara, zungusha. Wagalade, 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 wagalade. Na kukuchekea nanumiza, na nimeshika wana mtoto majogo kila siku anataka wewe wewe tena unanisumbua kwali ati mwingine baby yupi wagalali wagalali kama shida zangu nakubali, ungesema zamani kuliko shida na vingi. Mduara hujajaa, mduara hujajaa, mapenzi shida. Nisi kama umeshakula njoo mbele, njoo mbele. Zungusha mduara. Wagalade, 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 apipi wagalade. Zungusha mduara eh? Wacha wewe. Kina mama mpo vigelegele jamani, sisikie. Twende kama siku minogeto simulika, nimemulika kwenye giza siku kizunguzungu kanipiga kibutu, akafanya kusudi kanizurua kwali hata mwingine dalali yupo wagalali wagalali kama shida zangu nakubali. Kina mama sijawaona, wengine mmekaa huko sijawaona, naomba nione mduara. Twende twende, mapenzi shida. Nishika wapi mimi? Vigelegele vigelegele, wagalade wagala. Kina mama mpo? Wagala, muda wa kukatika, muda wa kuwakata mauno sasa eh? Tunaenda viuno chini wote, si ndio? Twende moja mbili hapo, twende mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Kamatia, weka mkono hapa, weka mkono kwenye uso, weka mkono kwenye uso. Tunakwenda wote hapo mpaka chini, twende bonyea, bonyea, bonyea. Shika sikio, shika sikio, shikilia sikio. Shika sikio, sikio, Piga kelele bibi yetu Yesu, piga. Haya, haya, sasa mduara luksa, lakini mwisho kwenye gauni hapo eh. Yaani mpaka bibi harusi amekuja mbele, afu nyinyi wengine mmekaa. Tuje mbele, tuje mbele tu, tuje mbele. Kina mama shikilia kiuno. Shika kiuno, shika kiuno, shika kiuno. Twende bonye. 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 Vigelegele, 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 vigelegele. Hapo hapo jamani, kwa wingi. Wimbo ni wa kwao kabisa. Oh, na, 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 na. Yeah. Oh, na, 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 na. Nilikotoka tabu nyingi baby.
Wacha nikupambe kidogo, sikujishindia kidogo, niahidi vidogo. Ae, shida zipo, mapenzi yako iliandikwa, wewe wangu mpenzi Eliza. Sogea nikupambe, sogea nikumumu baby, nikubusu nikumumu kwangu. Sogea nikupambe leo, sogea nikumumu baby, nikubusu nikumumu kwangu. Jamani, rasa tupige makofi kwa wingi tafadhali. Sasa nitaomba maharusi wangu wasiondoke, ninaomba ukimya kidogo kama dakika kadhaa, ukimya taratibu. Bibi harusi na bwana harusi, naomba mshikane mikono, na shemeji yangu naomba nikwambie maneno hayo unayosikia aliyekuja mumeo kuyarekodi studio kabisa kwa mapenzi yake ya dhati. Nitaomba ukumbini kwa makini tusikilize. Hii ni voice na ni ujumbe ambao upo kwenye CD pia maalum kabisa. Tusikize maneno haya.
Safari yetu ya mahusiano Elizabeth Chagamba ni hatua na kilele tumefikia. Nikawe furaha yako, uwe furaha yangu, nibebe madhaifu yako, uyabebe na hata ya kwangu pia. Natumaini hatuwezi kujutia maamuzi haya ambayo leo tumefikia. Furaha na kilele cha mapenzi yetu haya sasa ndiyo kimenoga. Haikuwa rahisi kushawishi moyo wako kusimama nilipo, maana safari yangu juu yako ilikuwa kama viboko mithili ya maumivu uliyoyapata. Nilipoleta huzuni, bila shaka na kumbukumbu zangu zinaniambia ulileta furaha. Kilio chako kilikuwa na kweli tangu usoni mwako, kusimama na kutetea ambapo pengine mimi nilikuwa sioni. Sina budi kukushukuru sana Elizabeth Chagamba na kukuambia maneno machache tu haya yafuatayo. Nakupenda sana tena sana, leo, kesho na hata milele, na Mungu wetu atusimamie.
Makofi na vigelegele tafadhali. Hakika maharusi wangu na warusu, kaka shemeji, maneno haya kaka alikuja kuyarekodi studio, sio artist, ashaanza mambo ya serikali, tulisumbuana kuingiza voko. Alikuwa anarudia kila saa, nikamwambia kaka, itabidi ufanye kwa sababu umeamua kuingia maji ushamwaga, lazima uyaoge. Shemeji yangu hongera sana, kaka yangu mpendwa hongera sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi nawatakia heri sana. Na hiyo CD kaka yende pale mpumzike. Hiyo CD shemeji au kaka yangu aliamua kuja kulipia studio na nikarekodi huo wimbo na hiyo voice memo ni ya kwao kabisa. Kwa hiyo pongezi nyingi na vigelegele kwa mara nyingine tena, tuwapigie makofi jamani. Basi wanabaki sasa, mimi nimemaliza, nataka wakapumzike. Chapa Barnaba na kumbukumbu ya mpenzi wako. Vigelegele kina mama Wadigo na Wasambaa tafadhali. Sasa tunaendelea kuimba na tunakuja kucheza pamoja, si ndio? DJ zetu hiyo hiyo.
Mtoto akilia
No, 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 no.
Mabuba.
What? I sing aloud and sing it. What? Aha, aha. Mrembo, nataka nikusimulie hadithi, ujua wapi nimetoka na wapi ninakwenda. Tofauti kati ya we na wale, we ni mkarimu sana. Cha kwanza bonge la toto toto, hauna maringo, hauna kesi dingo, pesa za kumeki bingo, umeridhika na mimi. Salamu sigomi baby, wasalimie kwa furaha, maana nyuma nyeupe ninataka uwe matilia, tunafanana kama mapacha, kama mapacha, tunavidani tabia na mwenendo, matendo. Look at me, I look at you, baby. Ninataka uwe wafuatilia, hata vitabu vya dini vimeandikwa,
Mwanaume kuchakalika, wala majukumu nimejivika. Kimwali kwenye shida, yendo wangu swaiba, swida vida yeye. Oh baby, nikafanya tingo, nimekwenda nikamata bingo. Ipo wale wanawake wa Kidigo wote, si ndio? Chango zangu mimi chango kwa kweli. Jamani kwangu walikuwaga kwa lini? Shingoni narembeka, babu kanifunza, mwanamke apigwe kama punda, anapigwa. Kesho sadate, mambo yote naache, na kufuata unavyotaka kake. Mashuti baby, sioni makisi, sioni makisi, sioni makisi. Petit baby, nitulize roho yangu baby, my sweetie baby, baby, wo, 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 wo. Baby, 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 nitulize roho yangu baby. Jamani, raha nawapenda sana. Nilikuja hapa kama zawadi, kama mtu rasmi na mtumbuizaji, lakini nimefurahi. Bwana harusi bwana, nisikwambie CD zote takriban zimeisha, so kumbukumbu na nia tuliyoweka imefika vizuri, lakini Mwenyezi Mungu akawabariki maisha mazuri. Mimi sitaacha kuwaimbia, nitawaimbia nyinyi na nitaendelea kuwaimbia watu wote. Nawapenda sana jamani, shukrani sana.
Ngoja Barnaba. Barnaba. Hebu ngoja kwanza. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa ni simu ya mwaliko.
Okay. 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 Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.
Twende ile verse. Daima upendo,
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha na nyimbo na zawadi kepekebe, wanaridhika na upendo huo, ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na wakati wa magonjwa. Hapo ndipo upendo hupimwa.
hapo ndipo upendo upimwa.
Jipime kama kweli wewe una upendo, ulipenda bure jirani yako alipokusengenya, alipokwambia achana na mwanaye akufai tena, wewe ulijibu umempenda utamu wa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu.
Makofi.
I wish ingekuwa na mavumba kwanja manoti nikuonge vya thamani.
Asante sana. Kama nilivyokueleza pale awali kwamba sherehe yetu hii imekuwa na mambo mazuri ya tofauti. Bwana harusi tumezoea tulimpa jina la jeshi la mtu mmoja, amesema katika mambo mengi, lakini kwa sasa ni kabidhi kipaza sauti aweze kutambua mgeni mmoja wa muhimu ambaye kwa heshima aliweza kufika, japo ni masaa ya usiku sasa. Karibu sana, na baada ya hapo nitawaruhusu mpunge mkono wa kwaheri kwa wageni waalikwa.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa niwashukuru sana wageni waalikwa kwa kuhudhuria katika tafrija hii, lakini pili niwashukuru wazazi wa pande zote mbili kwa kushirikiana nasi katika tafrija hii, dada zangu, kaka zangu, shangazi zangu, Wageni waalikwa wote, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, nawashukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo mmeshirikiana pamoja nami. Lakini kwa kawaida kabisa mimi nimefika hapa nilipo kwa sababu nimepita katika mikono ya watu wengi. Miongoni mwa watu wao wengi yupo kiongozi shupavu, yupo kiongozi makini, lakini yupo kiongozi mwenye busara nyingi ambaye leo amenipa heshima kubwa kabisa usiku huu, ameshiriki nami katika tafrija hii. Huyu si mwingine ni mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Mheshimiwa Miraji, tafadhali sana, pamoja na kupunga mkono, lakini naomba tafadhali njoo tu hapa mbele. Jamani, wakati tunamaliza maliza, nataka niseme maneno machache. Leo hii mimi ni afisa habari Wizara ya Kilimo, lakini nimefika hapa nilipo kwa sababu ya mchango wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ikungi. Amenitoa chini sana, moja kisiasa, lakini pili kiuongozi, na mpaka nimefika hapa leo nilipo. Nimewahi kuwa msaidizi wake binafsi akiwa katibu wa chama wa wilaya ya Mufindi mkoani Iringa. Baadaye akahamishwa kikazi, akaongezewa majukumu, akawa katibu wa mkoa wa Mwanza, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza. Baada ya kuhamia kule, akaona ni busara kijana wake ambaye alikuwa naye Mufindi aende naye Mwanza akafanye naye kazi. Kwa hiyo nikawa msaidizi wake binafsi mkoa wa Mwanza. Pamoja na kufanya majukumu mengine, akateuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Na baada ya kwenda Ikungi akaona ni vyema tena nimchukue huyu kijana anisaidie majukumu yangu kama msaidizi wake binafsi kwenye wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Nikafanya naye kazi kwa muda mrefu kidogo, baadaye akaona nimepata majukumu mengine, akaniruhusu na kuniambia sasa endelea na majukumu hayo makubwa ya taifa hili na hata Chama cha Mapinduzi. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo lazima niseme. Lakini pamoja na hayo, walau dakika moja aseme kidogo. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ndugu zangu maharusi, Mr. and Mrs. Mathias Canal, wazazi wa pande zote mbili, lakini ndugu zangu wapenzi, rafiki, ndugu wa karibu wa maharusi wetu, habarini za usiku. Nichukue nafasi hii kwa kweli, nimesafiri kwa muda mrefu kukimbizana na muda, nilisema nisikose shughuli ya leo. Nimekuja hapa pamoja kwa kuchelewa, nikasema hapana, nitafika nije na mimi niapie kwenye kamera hizi kwamba na mimi nilihusika kwenye jambo hili. Kipekee ni wapongeze sana maharusi kwa hatua hii. Haikuwa safari rahisi. Safari ya mahusiano haya ni safari inayohitaji uvumilivu, kumtegemea Mungu. Leo umefunga ndoa takatifu, na kwa hakika Mungu atawabariki sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Lakini niseme tu kama alivyosema ndugu wangu Mathias, safari ya maisha huwa ni ndefu, ina milima na mabonde, lakini itoshe kusema kwamba Mathias, wewe ni mpiganaji sana, mpiganaji usikata tamaa, mvumilivu, wakati wote umekuwa ukiamini kile kilichopangwa na Mungu kitakuwa. Umetoka kuwa kama mwandishi wa blogu tu ya ndugu yetu Mjengwa, Lakini mpaka leo umekuwa afisa habari wa wizara, ni jambo la kumshukuru na ni mfano kwa vijana wengine kwamba inawezekana ukatimiza ndoto yako kwa uvumilivu. Mimi maneno mengi sina zaidi, nikupongeze, niwatakie heri. Lakini kwa sababu mimi kule Singida Ikungi ni wafugaji, mje na Mama Lea mkachukue ng'ombe mzuri kwa ajili aweze kupata maziwa nyumbani. Kwa hiyo mtakapokuwa mnapita, piteni pale, ng'ombe wenu mzuri yupo, mwende mkafuge mpate maziwa ili muweze kulea familia yenu ikae vizuri sana. Lakini nimefuatana na ndugu yangu hapa Amiri Mhandi ambaye pia sababu ni mdogo wetu wote, akasema siwezi kuacha, ametoka Kahama naye amesema aje aungane na leo. Karibu sana, wape mkono na wewe wasalimie pia. Asante sana. Baada ya maneno haya, asanteni sana, maana majukumu mengine mliyafanya kama sisi tungetakiwa kufanya kama ndugu zake, lakini nyinyi mmefanya kwa niaba yetu. Tunasema asanteni kwa upendo wenu. Mungu akawabariki pale mlipopunguza, na tuko pamoja. Asanteni sana na watakieni kila la heri.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kumlea kijana wako mpaka kufikia hatua hii. Mungu endelee kukubariki na kuwainua vijana wengine. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Jina langu naitwa MC Onai. Mlikuwa nami tangu tulipoanza na mpaka sasa tunakaribia kufika tamati. Kwa niaba ya wote tulioshiriki kutoa huduma hii, tunashukuru. Tunaamini kwamba wakati mwingine, mara nyingine, tutakutana mahali pengine. Pale palipokuwa na mapungufu mtuwie radhi, na niwatakie usiku mwema kwa niaba ya maharusi. Wenyeji wetu hapa wanatuambia kwamba kwa wale ambao wanatamani kuendelea kubaki hapa, kuna klabu hapo nje inaitwa Labamba, wanatukaribisha sana. Ni kuruhusu ati sasa kuna ukitaka kujua kwamba Mathias ni kada, anataka CCM mbele kwa mbele. Wakati huo wageni waalikwa wote tukisimama tukipunga mkono wa bye bye kwa maharusi.